Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha wachezaji 22 cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutolewa kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho pale nchini Algeria dhidi ya CS Constantine, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 2024 siku ya Jumapili. Kwa hiyo klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kutangaza kikosi cha nyota 22 ambao watasafiri nchini Tanzania siku ya Jumatano, yani Disemba 9 mwaka 2024 kuelekea pale nchini Algeria. Kwa hiyo tutakwenda kukutajia kikosi hiki ambacho kimeweza kutangazwa na ni mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids, mtaalamu huyu ambaye kwa upande mwingine anataka kwenda kutoa raha ama burudani kwa mashabiki ambao watakwenda kutazama mchezo huu sambamba na waliopo watakwenda kutazama kupitia television. Kwa upande wa magolikipa ambao wameweza kuchaguliwa ni magolikipa watatu kati ya magolikipa sita, ambapo golikipa wa kwanza ni Musa Kamara Pinpin, golikipa wa pili ni Aishi Manula, golikipa wa tatu ni Ali Salim Katoro. Hao ndio magolikipa ambao watasafiri kutoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea nchini Algeria. Kwa upande wa mabeki ni mabeki saba, ambapo beki wa kwanza ni Che Malone Fondoh, beki wa pili ni Chamou Karaboue, huku beki wa tatu ni Abdulrazak Hamza, beki wa nne ni Shomari Kapombe, beki wa tano ni Mohamed Hussein Tshabalala, huku beki wa sita ni Valentine Noma, huku beki wa saba akiwa ni Kelvin Kijili. Kwa hiyo tunaona Simba wameondoka na mabeki saba. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza eneo la viungo ni kama ifuatavyo. Amechaguliwa Mzamiru Yassin Selemba, Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Luamba Goma, Ladack Chasambi, Agustine Okejepha, Omar Omar, Edwin Balua, Kibu Dennis Prosper, Jean Charles Ahoua na Awesu Ali Awesu. Lakini kwa upande wa mashambuliaji ambao wameweza kuchaguliwa, Simba wameondoka na washambuliaji wawili hapa tukienda kumwongelea Leonel Christian Ateba na Steve Charles Mukwala. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kikosi cha mnyama ambacho kinaenda kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Algeria. Kwa upande wa wachezaji ambao wameachwa nchini Tanzania ni Elie Mpanzu, golikipa Hussein Abeli, Ahmed Feruzi Teru, golikipa unaye pia, bila kumsahau golikipa Ayubu Lakred, bila kumsahau David Kameta Duchu. Nyota mwingine ambaye Simba wameweza kumwacha katika ardhi ya Tanzania ni Saleh Karabaka, na mchezaji wa mwisho ni mshambuliaji, hapa tukienda kumwongelea mshambuliaji Valentino Mashaka. Kwa hiyo tunaona Simba wameondoka nchini Tanzania na mchezaji 22, huku nyota wengine wakisalia wakisubiria Simba kurudi ili waweze kutrain kujiandaa na michezo mingine ya wekundu wa Msimbazi.